Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe. Pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.
100 100 90 na 90 na akaishia 87. Jina lako mratibu elimu kata?
Naitwa Ummy Kiswanya,
Ummy Kiswanya. Una elimu gani Umi?
shahada ya kwanza,
Okay. Shahada ya kwanza. Una umri gani kazini?
miaka 25,
25. Umebakiza miaka mingapi kustaafu?
13,
13 kustaafu. Okay. Nataka hapa tujifunze kitu fulani kwa Ummy Kiswanya. Una muda gani wa uratibu elimu kata?
miaka miwili miwili.
Miaka 2 ya meki. Sasa naomba wewe mwenyewe hivyo hivyo mkoa mmesimama, Umi, una ulinganisho gani ukiangalia mwaka 2019 ufaulu kiwastani, na una ulinganisho gani ukilinganisha na 2018 kiwastani? 2018 ilikuwaje wastani, 2019 ilikuwaje?
2018 nilikuwa na wastani asilimia 92,
92. Alafu 2019 wastani unaona ni ngapi?
asilimia 96.
96. Pigeni tena makofi. Huyu anastahili kupata cheo kikubwa kuliko uratibu elimu kata na kupongeza.
Asante,
Sawa eh? Peleka CV kwa afisa elimu hapa na CV yako leta pale mkoani. Sawa Umi eh?
asante,
Naamini utafika mbali, endelea kusimamia sasa upate 100%. Sawa? Walezi, naomba mletee CV ya huyu Umi. Sawa mlezi? Sawa. Yaani unaona kabisa hata ulipokuwa naita unaona kuna ushirikiano kati ya walimu wake. Sawa, ni barabarani, maana watu wengine waache kusema oh, yuko karibu na barabara, oh, panafikika, oh, sijui ana walimu wengi, oh, yani sababu hazikosi, lakini amefanya kazi kwa muda aliyofika, ametoa 92%, amepeleka 96%. Na amesema hata ukimuuliza anajibu. Kwa hiyo tunakuombea heri na baraka, na hizi heri mnazoziomba zikafika, kwa sababu nitakapoletewa CV nitapeleka kunakohusika, na Mungu jalie upande zaidi.
asante.
Kabisa. Na hata huyu nimemuita hapa Beatrice, ni kwa kuwa tu amekuwa wa mwisho 87, lakini najua anaweza kufanya vizuri. Hebu niahidi Beatrice, wewe usimtie aibu Umi. Unaahidi nini hapa? Sema Beatrice.
Ninaahidi kupandisha ufaulu kiongozi kwa kutoka kwenye asilimia 87 ambayo ni ya mwaka huu kufikia 100%.
Aha.
Na ndio mikakati yetu ya kata.
Sasa hata ukiangalia, usiona wadada mko wachache, wamama mko wachache, Mko watatu.
Tuko watatu.
Ni asilimia chache. Nataka mfanye vizuri, mfuate anavyoelekeza.
Tunakuahidi kufanya hivyo.
Nategemea kufanya hivi. Kwa hiyo utafalisha kiasi gani?
Nitafaulisha kwa 100% Na mikakati ambayo tumejiwekea naamini kwamba itatusaidia.
100%. Mimi nikikuangalia hapo, yaani hapo nikikuangalia, alafu na mikakati unayoweka, naomba na hii nao niwekee mkakati.
Nina timu nzuri, sio kwamba nitafanya kazi mimi peke yangu. Nina timu nzuri kule nimeiacha Sokoine.
Ehe.
Kwa hiyo tunaamini kwamba timu ile haitaniangusha pia.
Umeiacha eh? Haitakukuangusha tena. Sawa. Kwa pamoja na hali yako unaniaminisha hivi. Na kuombea heri na baraka, ujifungue salama.
Amina.
Na ufanye vizuri, ushirikishe na wenzako.
Amina.
Sawa Beatrice eh?
Sawa kiongozi.
Ufanye vizuri, wote mzidi kupanda.
Sawa sawa.
Halafu lingine naliongea kwenye kata hii. Yaani mwenyekiti wa walimu wakuu wote mkoa wa Morogoro yuko kwenu.
Hilo jipigieni makofi. Kutoa mwalimu mkuu kiongozi kwenye kata na mkoa kwa ujumla sio jambo dogo. Na nilimuita, hebu nyosha mkono wa kuona. Huyo hapa, Omar. Huyo ndio mwalimu mkuu kiongozi wa mkoa. Na kweli ameonyesha mfano. Nilimuita pale ofisini, nikaongea naye, akaniahidi, njoo nishike mkono, fanya vizuri. Hongera sana. Sawa mama. Na kutaka sasa nakuelekeza, fanya vizuri zaidi.
Nashukuru.
Shirikiana na Mratibu elimu kata, mfanye vizuri. Na walimu mfikishe 100 kwamba inawezekana.
Sawa. Nashukuru.
Unaniahidi nini?
Na kuahidi kwamba kutoka nafasi tulionayo hii ya 96 tunafika mpaka 100 ya ufaulu.
Sawa kabisa. Safi kabisa.
Hakuna shida, tuko vizuri.
Hamna shida.
Kwanza mratibu wetu ananyumbulika.
Ananyumbulika.
Ehe.
Hebu muelezee mratibu elimu.
Yaani ukweli usifikiri kwamba kufikia hatua hii, yaani mratibu ukiwa na issue inakukereketa kwenye shule yako, ukimwita haraka amefika, mnaongea vizuri na anaimaliza.
Sawa kabisa. Haraka amefika.
Alafu yeye kwenye wiki anaweza kapita mara mbili mara tatu shuleni kwake.
Safi kabisa.
Alafu vile vile kwenye jopo hili la walimu wakuu, bahati nzuri amepata walimu wakuu wengine walishawahi kuwa waratibu, wanajua taratibu zile.
Okay. Safi kabisa.
Kwa hiyo sasa anapofika yani anajishusha, hajifanyi yeye ndio zaidi.
Sawa kabisa.
Sasa kule kujishusha kwake ndiko kunapomsaidia mpaka akafanikiwa mambo.
Asante sana. Sasa niwaombe, tangu nilikotembea huko mpaka hapa, nyie ni role model.
Nashukuru.
Na wewe kiongozi huko hapa, mbinu mnazofanya mkishirikiana na mratibu elimu kata, muweze kuwashirikisha na wengine, ili kwamba mkoa wetu, kwa sababu ni kata moja ya Dakawa, ni halmashauri, baadaye inakuja mkoa.
Nashukuru.
Kwa hiyo mbinu mnazotumia mshirikiane kushirikisha wengine, muweze kufanya hata ufuatiliaji wa pamoja. Sawa mratibu elimu kata, eh? Na ratibu mlioko hapa mnanisikia, eh?
Nasikia.
Mshirikiane na hawa ili kwamba mtakaposhirikiana vizuri muamshe halmashauri nzima na ndipo mkoa utafanya vizuri. Sawa?
Nashukuru.
Lakini mpongeze na afisa elimu. Afisa elimu simama. Hongera sana kwa kata hizi. Hongera sana kiongozi. Jamani, mnyonge mnyonge mnyonge. Haki yake? Hapa lazima tumpe haki yake. Amefanya vizuri. Na hii imeibeba halmashauri si eti, eh? Ndio. Lakini kutokana na usimamizi wake makini. Na ameniahidi this time atasimamia na nyie na wengine mtashirikiana na sisi mkoa. Tumesema tutoe gap. Mimi mkoani na yeye tushirikiane. Tumeahidiana kabisa, si ndio? Kwamba tufanye kazi pamoja. Na sasa hivi tunawasiliana, tunapigana simu. Hata jana usiku tulikuwa tunaongea namna kuweka mikakati. Tuwasiliane, tuondoe gap, na hao walezi waondoe gap, na nyie waratibu na walimu wakuu ondoa gap, na nyie wote tuondoe gap kati ya waratibu na shuleni, tushirikiane. Ushirikishaji kwa elimu bora. Nasema ushirikishaji kwa elimu bora. Elimu bora. Ushirikishaji. Asanteni sana, nimefurahi. Najua hata wewe Beatrice utafanya vizuri. Nimefurahi sana kwa kata hii, tushirikiane ili tupate 100% katika halmashauri yenu. Asanteni sana za kukaa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.